Sakata ya kupotea kwa mahindi wakati Kenya ilikuwa inapitia kiangazi kikuu na kupanda marudufu kwa bei ya unga wa mahindi mwaka wa 2008 na mapema mwaka jana, bila shaka hakutasahaulika kamwe. Ilionekana kana kwamba mizimu ya sakata hiyo imelala kwa muda, lakini wapi? Ripoti ya siri iliyotolewa na PricewaterhouseCoopers na ambayo yaelekea inatumiwa kama kigezo cha uchunguzi na tume ya kupambana na ufisadi nchini imedhihirisha nyuso zilizohusika pakubwa na kusababisha bei ya unga wa mahindi kupaa juu mno na kuathiri wananchi. Wahusika wakuu waliotajwa ni katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu Mohamed Isihakya. Kosa lake limetajwa kama kutoa mahindi kwa kampuni iliyosajiliwa kama ya kuuza bidhaa za kompyuta ya Interglobal na ambaye yeye ni mmoja wa wakurugenzi. Caroli Omondi, afisa mkuu katika afisi ya waziri mkuu, kosa lake likiwa ni pamoja na kutozingatia kanuni za kutoa zabuni wakati wa kuagiza mahindi kutoka nje, hali kadhalika kuhitilafiana na bei ya mauzo ya mahindi yaliyoagizwa kutoka nje. Ni mahindi tani 60,000 yaliyoibuka kuwa mabovu na kurejeshwa ilikotoka. Koome Kioni, katibu wizara ya kilimo, kosa lake likiwa ni kutoshughulikia swala zima kuhusiana na sakata ya mahindi, haswa wakati hifadhi ya kitaifa ya nafaka ilipokuwa ikiendelea kuporwa mahindi, hali iliyohatarisha hali ya lishe nchini. Ali Mohamed, katibu katika wizara maalum, kosa lake ni kuidhinisha kutolewa kwa mahindi. Waziri William Ruto, kosa lake limeripotiwa kuwa kusaidia mfanyabiashara mmoja mlemavu kununua magunia 1,000 ya mahindi. Na hatimaye Profesa Misoi, mkurugenzi wa bodi ya nafaka nchini, kosa lake ni kuuza mahindi kwa bei potovu na kukiuka maadili ya mauzo. Nao mawaziri wa chama cha PNU hawakuachwa nyuma kuzungumzia hayo.
Why has it become confidential now? Why can't it be released to the public?
Sio mzuri. Waziri mkuu anamwambia waziri mmoja, na tumeona ingine imeendelea na hawakuambia wajiuzuru.
So I told my friend, my minister, and his permanent secretary to step aside and allow for investigation.
Hali ikiwa ni hii na ikionekana wazi kuwa wahusika wakuu wametoka afisi ya waziri mkuu, itakuwa vipi? Je, waziri mkuu ataendelea kuwashinikiza viongozi wengine kung'atuka huku uchunguzi ukiendelea na kwake kunafuka moshi? Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.